Nashuku kitu kilifanya ndugu yangu Ipuli kichwa iruke ni venye babangu alimpiga na rungu kwa kichwa.
Eh, mama yangu.
Unajua hiyo siku damu ilikuwa inaruka kwa kichwa yake kama venye damu ruka kwa kuku ikichinjwa.
Oya, habari yako?
Iko wapi? Naitafuta. Hii habari imeanka tu hapa saa hii.
Sio hivyo, nataka kuona kama naweza kusaidia.
Kama ni usaidizi ni poa. Hii kitu nimekuwa na ngoja tangu dunia ianze.
Unaitwa nani?
Naitwa Wazimu Special wa Kanairo.
Mbona ukajiita hivyo?
Juu mimi ni wazimu wa kwanza duniani kujua mimi ni wazimu.
Na kama unajua we ni wazimu, mbona usibadilike?
Kwani sasa niko aje? Oh, nimekuelewa. Unataka nijitani inside and out. Vitu ziko ndani yangu kama maini zikuje nje na vitu ziko nje yangu kama mkono ziingie ndani.
Sio hivyo.
Yeah.
Namaanisha ukuwe mzuri. Na kwenu ni wapi bro?
Kwetu ni mbali.
Kweli ni wazimu wa ajabu. Nini kilikuumiza mkono?
Nilikuwa najaribu kufanya invention venye mtu anaweza tembea akitumia vidole.
No problem.
Na ulienda hospitali ama?
Kichwa chako ni mzuri kweli. Leo tu niko na bandage, tena unaniuliza.
Oh.
Nakwambia nilazimisha kwenda OC. Acha nifike huko. Daktari alinialisha mahali pengine hivi flat. Wakanishona hapa mahali.
Ulidungwa sindano ama?
Si ndio?
Ah, that is a miracle.
Daktari alinipea dawa nimeze. Alafu tena akandunga sindano sijui ya Titus.
Sio Titus, ni tetanus.
Basi hiyo.
Alafu kukaenda aje?
Mimi niliuliza daktari, mbona asinipewe dawa ya tetanus niikunywe? Juu naogopa sindano. Akakataa.
Mbona unaogopa sindano?
Nadhani ni mchezo. Hiyo kitu inaingia hadi kwa mfupa. Hiyo kitu ni mnyama naiogopa.
Eh, mama yangu.
Acha niende, naona nikitoka hapo usiku ya uwazimu.
Rumors zinasema ati nimeoa Wepu. Yaani Wepukhulu. Classmate wangu wa nursery. Huko Kanairo.
Va. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.